Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwa Daudi Paulo, mchambuzi wa soka Karume hapa. Ndugu mwandishi, tarehe tuliokuwa tunaisubiria nadhani inasogea. Kinachohesabika hapa ni masaa tu. Watu wametambiana sana mtaani, naona huku Baleke, huku Mayele, si ndio? Lakini si watu wa mpira tukasema siku hazigandi, lazima siku zitafika, si ndio? Kesho vinaenda kukutana vilabu vikubwa nchini Tanzania. Dabi namba 3 Afrika nadhani, si ndio? Tutegemee kuona dabi yenye hadhi ya kinamba 3-3, si ndio? Ukija katika nchi yetu kwenye ligi yetu ya Tanzania NBC, unaikuta Yanga ndio timu bora kuliko timu zote. Sababu hata kwenye ligi hadi sasa hivi inaongoza kwa idadi ya pointi 68, akifuatiwa na Simba akiwa na pointi 60. Lakini idadi ya magoli Simba na pointi 60 na magoli 60. Simba karuhusu goli 14, Yanga karuhusu goli 11. Si ndio? Lakini cha ajabu cha kushangaza hapa, timu ambayo ina magoli machache ndio inaongoza idadi ya pointi. Ina maana katika michezo 25 Simba kashinda michezo 18, katoa sare 6. Yanga kashinda michezo 22, katoa sare 2, kafungwa 1. Sehemu ya kufungwa wote wamefungwa 1-1. Ile upande wa sare Yanga katoa 2, Simba katoa sare 6. Tayari kuna kuwa na utofauti hapa. Na ukija kuviangalia hivi vilabu kwenye ligi yetu, Simba kadondosha pointi nyingi sana kwenye mechi za away. Tayari vinaenda kukutana vilabu viwili vyenye utamaduni tofauti wa mpira, vyenye falsafa tofauti na makocha tofauti, si ndio? Kwa hiyo ukija hata kwenye namba hii hapa haraka haraka, kulingana Yanga inavyoongoza ligi, unaenda kuipa Yanga ushindi 1-1. Tukiangalia hata kwenye mechi 5 za mwisho, na maana mechi 2 za ngao ya hisani na mechi 3 za kwenye ligi. Lakini mimi nitachukulia mfano kwenye mechi za ligi za msimu huu hapa, sababu makocha hawa, wachezaji hawa, viwanja ni hivi hivi, si ndio? Upande wa Simba watakuwa ni makocha watatu tofauti katika msimu huu hapa. Ina maana dabi ya kwanza tulicheza katika ngao ya hisani, kocha wa Simba alikuwa Zoran Maki. Dabi ya pili akawa Juma Mgunda. Dabi ya tatu tunaenda kumuona Robertinho. Sawa. Lakini Nabi huku ndani ya mechi 5 nilizotolea nani takwimu alikuwepo Nabi yule yule. Kwa hapa hatuwezi kufanya sana comparison. Upande wa Nabi, upande na wanani na wa Robertinho. Tayari Yanga unaweza ukampa haraka haraka kwa makaratasi kwamba ana uhakika wa kwenda kushinda hii game, si ndio? Lakini ukija sasa kwenye neno dabi, hii ni mechi ya ligi, mechi ya pointi 3, si ndio? Ukija ukatumbukiza kale kaneno dabi sasa ndio ugumu unapokuja kujia hapo. Sawa. Tumeona baadhi dabi ya baadhi ya mechi zilizopita, Yanga ilikuwa chini zaidi ya Simba, yani Simba ilikuwa bora kuliko Yanga, lakini aina ya matokeo tuliyokuja kuyapata hapa katikati kulikuwa na utofauti. Unajua ndugu mwandishi, wakati mwingine hata viongozi wetu wa vilabu kama sisi mashabiki wanakuwa wanatukosea. Sawa eh? Kuna maneno wanayoongea mashabiki yanakuwa na haja kichwani na wanatembea nayo moja kwa moja. Si ndio? Timu yetu ya Simba sisi bado ina shida. Sawa. Katika aina ya mfumo wanaotumia kuna sehemu ya namba inasheki. Inavuja ndugu mwandishi. Si ndio? Tofauti na upande wa Yanga huko. Yaani hii mifumo unavyoiona ndugu mwandishi, labda 442, 352, si ndio? 433. Kila mfumo una aina ya wachezaji wake. Lakini upande wa Simba huku kwenye mfumo wanaotumia sasa hivi kuna mtu alikuwa anaenda na 433, kuna mtu anaenda na 4231. Sawa. Huu mfumo unahitaji beki namba 6. Si ndio? Ina maana Simba kama wanacheza 4-3-3 ya direct ambayo alikuwa anatumia Robertinho, huu mfumo unahitaji wachezaji ambao wanakimbia sana, ambao wachezaji wa Simba wanakuta wamezoea kucheza mpira wa kupossess, kusogea golini taratibu. Sawa. Sasa unaonaje unapenda kukutana na timu ambayo inacheza direct football? Ina maana huyu Nabi sasa hivi kishabadilisha mfumo. Tuliona mwisho wa msimu wa ligi hapa alikuwa anacheza mfumo wa 3-5-2. Aliucheza kwenye Azam Federation. Tulicheza na Simba pale Mwanza. Feitoto anatufunga goli 1.
Akaja akautumia kwenye fainali ya FA huu mfumo. Wakacheza na Coast wakatoa matokeo 3-3. Na baadhi ya mfumo kuna wachezaji fulani walikuwa naye kwenye mfumo huu. Tukaja kwenye ngao ya hisani akatumia mfumo huu. Simba akafanikiwa kupata goli moja, baadaye Nabi akafanya sabu, akachange mfumo, akaingia na 4-2-3-1. Yanga wanafanikiwa kutufunga magoli mawili. Si ndio? Tukaja kwenye mechi ya ligi, wote tuliingia na mfumo wa 4-2-3-1. Tukacheza tukatoa sare 1-1. Sawa. Sasa hivi Yanga amebadilisha mfumo, wanaenda na 4-3-3. Wanaenda na 4-3-3. Sawa. Tayari kwenye mfumo unakuja kumuona yani Kibangala karudishwa juu kwenye namba yake, namba 6 ambayo alichukulia tuzo mwaka jana. Ukija upande wa juu unamkuta Khalid Aucho. Kama mechi ni tough sana, unamkuta Mudathir Yahya pale juu. Ina maana tayari katikati tunakuwa na viungo watatu. Box to box midfield wawili na defensive midfield ni mmoja. Sawa. Ukija kuangalia upande wa Simba, una Kanuti, si ndio? Una Mzamiru Yassin. Hapa hakuna defensive midfield hata mmoja. Sasa unategemea kwenye dabi ya kesho, bato kwanza itaanzia katikati. Ina maana hapa katikati ndio patakuwa na bato kubwa. Na kwenye timu, kwenye uwanja katika zoni tatu, kwenye zoni ya defending, zoni ya midfield na zoni ya attacking ya ushambuliaji. Sawa, mpira zaidi huo unachezwa katikati hapa kwenye half zone, sehemu ya nani ya midfield. Timu yoyote ikifa kwenye sehemu ya midfield, hata uwe na mshambuliaji Ronaldo kule mbele, tatizo shida ni kuunganisha pale mawasiliano kwenda mbele moja kwa moja. Sawa, lakini nimejaribu kusikiliza baadhi ya viongozi wa Simba, baadhi ya mashabiki wanajinasibu, tunaenda kumfunga Yanga kesho, si ndio? Je, ukiwauliza kwenye mechi za msimu hapa, nini kilichosababisha Yanga msiwafunge? Sawa, tayari unakuja kuona kiongozi hata shabiki mwenyewe hawezi kupata jibu moja kwa moja. Kwa mimi nawasihi viongozi wa timu ya Simba, sawa, kidogo wewe najaribu kubalansi, kupunguza nini ukali wa maneno moja kwa moja. Maneno wanayoongea na maandalizi wanayoyafanya ni tofauti, si ndio? Kama leo lengo la Simba kwenda nusu finali klabu bingwa, lakini ukifanya research kwenye maandalizi haya sio maandalizi ya kwenda nusu, ila wanasimama mtaani kutuambia mashabiki tunaenda nusu finali, tunaenda nusu finali. Malengo na maandalizi yako yanafanana? Ndio maana Mungu aliumba moto, aliumba na pepo. Kuna pepo na moto kwa Mungu. Kila mmoja ina njia zake ukitaka kwenda. Ziko wazi kabisa. Kama wewe ni mtenda dhambi, hutaki kusali, unafanya maasi, unauona moto utakufuata, si ndio? Kama Mkristo kusali, Muislamu kuswali. Sawa, kuacha kutenda dhambi, lazima utaenda peponi, si ndio? Kwa hiyo maneno wanayoongea viongozi wa vilabu vyetu, wewe wanapunguza kidogo nini? Kidogo ukali moja kwa moja. Tukija kwenye dabi sasa, tukiangalia dabi yenyewe, upande wa upana wa kikosi, upande wa Yanga tumeona wana kikosi kipana zaidi kuliko upande wa Simba. Ina maana tumeona baadhi ya mechi Nabi kila akifanya rotation, wachezaji wanampa kitu kile kile. Mchezaji ambaye hakucheza miezi miwili, mchezaji ambaye anatoka benchi na anaanza uwanjani, tayari anakuwa na performance ya moja kwa moja. Baadhi ya wanasimba wanasema sisi tuna wachezaji wakubwa wamechaguliwa hadi kwenye kikosi cha wiki, si ndio? Kitendo cha kuchaguliwa kwenye kikosi cha wiki au goli bora, wanaangalia form ya mchezaji. Siku hiyo uliamka vipi kwenye performance yako? Ina maana kama Yanga alifungwa na EF, Yanga sio EF sio bora kuliko Yanga, atabaki bado na nini? Na ubora wake ule ule. Kwa ukija kuangalia upande wa Simba na Yanga, Yanga kuna form, Simba kuna class. Sawa, ila hii class lazima uifanyie maandalizi ili performance irudi juu moja kwa moja. Si ndio? Kwa hiyo ndugu mwandishi, tukija kuangalia dabi ya kesho, mimi kama mtu wa mpira taipa 50 kwa 50, kwa sababu ina vigezo vingi. Kwanza tunaenda kucheza mechi za robo finali katika mashindano ya Afrika. Je, sisi tunachokiwaza huku na viongozi wetu ndio hicho wanakiwaza? Sawa? Ina maana ukisema uchezeshe kikosi ambacho unakiamini sana, kuna uwezekano wa kupata majeruhi ndani ya kikosi hicho. Sasa je, mechi ya robo finali unaionaje? Kiongozi utapima mzani sasa. Kama robo finali naona naenda kucheza na Wydad simwezi, sawa? Bora nimalize shughuli hapa hapa. Sababu haitawezekana timu ifungwe tarehe 16, ifungwe na tarehe 21. Hali ya mashabiki huku mtaani itakuwaje? Sawa eh? Kwa hiyo na upande wa Yanga wao viongozi wa Yanga wataangalia. Sawa, tunaenda kucheza na Rivers United. Tutaangalia uzito wa Rivers United na sisi Yanga. Sawa, tutaangalia na hii hapa dabi ilivyo. Tuanzishe wachezaji wa aina gani? Sawa, tayari kuna utofauti unakuwa unafanyaje? Unakuwa unauona. Kwa hiyo hii dabi imegawanyika kama sehemu tatu au sehemu mbili. Kwanza mawazo ya mashabiki.
Mawazo ya viongozi na mawazo ya wachezaji tayari yana utofauti hapa. Mchezaji mwingine anasubiri akacheze robo finali aonyeshe kiwango ili aweze kuonekana labda kununuliwa na vilabu vingine, si ndio? Kwa hiyo tayari hii dabi ukija kuigawa kwenye engo tatu hizo tayari inakuwa na utofauti. Kwa hiyo mimi kwa mapendekezo yangu kwamba kama dabi labda ingekuwa baada ya mechi za robo finali za mashindano ya Afrika, labda dabi kidogo ingekuwa na mvuto. Ukija kuangalia hata upande wa point, gap point 8 hadi sasa hivi Simba na Yanga wameachana. Ina maana Simba akipata pointi 3 hazimsaidii kuwa bingwa. Yanga naye akikosa hazimsababishi kuwa bingwa moja kwa moja. Sawa, kwa hiyo hii dabi kwa sisi mtaani huku mashabiki tutataka kwamba fulani tumfunge ili tufanyeje? Tushangilie moja kwa moja mtaani. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi viongozi wa Simba kama wananisikia, kidogo mpira wapunguzie siasa. Sawa eh? Tumeona kwenye usajili wa dirisha dogo, maana ya usajili wa dirisha dogo kuja kuziba nafasi sehemu kwenye namba sahihi. Lakini hadi leo Simba tuna shida na namba 6 kiungo mkabaji. Sawa, tuna viungo namba 8 box to box midfield, tunao aina ngapi? Karibia watano au sita. Ina maana ukimwangalia Mzamiru, ukimwangalia Mkude, ukimwangalia Kanuti, ukimwangalia Nyoni, ukimwangalia Kapama na wale tuliowatoa kwa mkopo kule. Si ndio? Tukimwangalia Sawadogo mwenyewe. Sawa, ni viungo wa aina moja. Sawa, haiwezekani wewe unanunua t-shirt 8 zote zinafanana. Yaani unaona t-shirt 8 zimefanana kila kitu. Alafu unaenda kuomba msaada kwa watu, nataka suruali. Sawa, haya yanakuwa ni matumizi mabaya ya hela moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba usajili wanaofanya wawe wanazingatia. Sawa, kuna vigezo vinavyosababisha mchezaji kusajiliwa kwenye timu. Si ndio? Kwanza taangalia class, cha pili taangalia form, cha tatu taangalia profile yako. Kabla ya kukusajili mimi ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Lakini tunaona mtu tulieletewa kuja kuitibu namba 6 alikuwa na msimu mzima achezi. Vigezo gani vilitumika hapa? Sawa, tayari unakuja unaona kuna nini? Kuna utofauti moja kwa moja, si ndio? Kwa hiyo ndugu mwandishi na wasihi viongozi wa Simba, kama klabu yetu inasoma kwenye namba nzuri ya Afrika, ina maana tunasoma kwenye namba 8 hivi au namba 7 nadhani hadi mwisho wa msimu hapa. Tujaribu kuishi kulingana na namba yetu jinsi ilivyokuwa moja kwa moja. Tukija kuangalia hata timu yetu ya Simba inacheza bila mipango, ndugu mwandishi. Angalia mechi tulizocheza na Raja Casablanca hapa. Timu inacheza bila mipango. Si ndio? Hii yote unakuja kuona sababu quality ya wachezaji ni hakuna. Sawa? Wenzetu wachezaji wana sifa zote za kuwa mchezaji. Yaani mwalimu yetu anaamua. Sasa hivi naingia na 442 flat. Si ndio? Nacheza mid block, nacheza na low block. Sawa? Sasa hivi nacheza counter attack. Nataka nikasalimie golini. Si ndio? Anaenda, anaenda, anarudi moja kwa moja. Sawa? Kwa hiyo ushauri wangu kwa viongozi wa Simba, dabi mimi kesho matokeo ya aina yote tayapokea. Kwa sababu ni dabi. Tukishaingiza lile neno dabi lina maana yake ukitafsiri kwa maana nyingine, si ndio? Viongozi wa Simba kwenye usajili waache kufanya propaganda. Na kitu kingine, kila msimu makocha wanakuwa wanawabadilisha. Wale makocha hawana makosa. Kocha analetwa kwenye timu anasajiliwa, si ndio? Kocha unavyompa malengo na yeye kuna vitu vyake anakupa ili akutimizie malengo yako, si ndio? Leo Robertinho ameletwa tufikishe nusu finali. Lakini je, kikosi alichosajiliwa ni cha nusu finali? Unakuja kuona tayari kuna baadhi ya makocha kama wanakuwa wanatangulizwa mbele kufanyeje? Kuja kuvishwa msalaba moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi maoni yangu ndio hayo, naomba niishie hapo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.